Kwenye kipindi cha Mwanga wa Injili.
Basi watazamaji, nawakaribisha katika kipindi cha Mwanga wa Injili, na wacha Bwana aweze kutubariki na akaweze kutendea mema pia siku ya leo. Tuweze kuomba. Mungu wetu, kwa jina la mwanao Yesu Kristo, tunapoenda kusikia neno lako hata leo hii, tunaomba kwamba utatuhudumia nyoyo zetu na utatubariki kwa kila njia kupitia neno lako. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba tukiamini, amen. Leo mtazamaji mpendwa, ningependa tukasafiri pamoja tunapokitazama kitabu hiki cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 13. Nitasoma mistari ya kwanza 10 na kisha nitaweza kusoma mstari wa 13. Lakini ujumbe wa leo ni kwamba ni lazima tuwe na upendo. Kwa hivyo topic ya leo ni upendo kama wa Kristo. Kuwa na upendo kama wa Kristo. Neno la Mungu linasema hivi: nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu. Upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahi udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika. Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu, lakini ijapo ile iliyo kamili, iliyo kwa sehemu itabatilika. Iliyo kwa sehemu itabatilika. Niruhusu nisome mstari wa 13. Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo. Paulo mtumishi wa Mungu aliweza kuongea na kanisa la Korintho. Kanisa la Korintho lilipatikana katika mji huu wa Corinth, mji ambao ulikuwa mahali strategic, yani mahali speciali katika eneo lile ambalo Mungu aliweka, ambapo mji wa Korintho ulikuwa karibu na bahari, na ama kwa hakika ulikuwa na bandari mbili. Na mji huu ulipatikana mahali ambapo meli nyingi zilikuwa zinapita. Ni mahali kama Mombasa katika nchi yetu, meli nyingi zinapita. Kwa hivyo kulikuwa na wageni wanaoingia na wanaotoka, na hivyo kulikuwa kumechangamanikana watu. Na basi mji wa Korintho ulikuwa ni the capital ya eneo la Akaya, yani miji mingi ilikuwa imezunguka eneo kubwa la Akaya, mahali mji mkuu wao ulikuwa Korintho. Na pia Korintho pia ilihitajika kwa sababu serikali ya Kirumi ilikuwa pia imeweka uongozi wake katika Korintho. Na mji wa Korintho ulikuwa ni mji ambao watu wake walikuwa na maovu mengi, lakini hapo ndipo sasa Paulo anakuja na kulipanda kanisa la Korintho. Na anapopanda kanisa hilo la Korintho, basi kanisa la Korintho lilikuwa na shida zake. Lakini pamoja na shida zake, kanisa la Korintho lilibarikiwa na vipawa vya rohoni. Katika mlango wa 13 unaotangulia mlango huu tuliosoma wa 13, katika mlango wa 12 sasa Paulo anaongea juu ya vipawa mbalimbali, karama za Roho Mtakatifu.
Anaongea mambo mengi. Kuna karama ya kuponya, kuna karama ya imani, karama mbalimbali anaziongea mahala pale. Alafu anakatiza mahubiri yake juu ya karama na ataanza kuyaongea juu ya karama katika mlango wa 14. Lakini mlango huu wa 13 analeta jambo jengine, na neno kubwa analohubiri ni upendo. Anapoangalia vipawa vya rohoni, mpendwa, vipawa vya rohoni hakuna mtu hapendi. Ni nani hawezi taka kuwa na uwezo wa kuponya watu? Ni nani hawezi kuwa na tamaa ya kuongea kwa ndimi? Ni nani hawezi kuwa na tamaa ya karama yoyote ambayo imetajwa katika mlango wa 12? Karama ya unabii, karama ya kuongea kwa ndimi, kufafanua, kuelewa ni roho gani anayefanya kazi katika nyumba ya Mungu. Karama hizo ni muhimu. Lakini anasema kitu moja: kama hakuna upendo, kama huna upendo Mkristo, karama yako ni bure. Hata kama unaongea na ndimi mpendwa, karama yako ni bure. Hata kama unaongea na unabii, kama wewe ni nabii, karama yako ni bure. Hata kama wewe ni mhubiri, karama yako ni bure. Anasema katika anapotangulia ya kwamba nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliao na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi. Nakumbuka Yesu Kristo alipokuwa akihubiri, alikuwa anasema kama wewe unaweza kuwa na imani kama ndogo kama ile mbegu iliyo ndogo sana, mbegu ya haradali iliyokuwa mbegu ndogo sana, unaweza kuambia mlima huu utoke hapa na ujitupe kule. Lakini kando na hayo, Paulo anasema kama huna upendo imekuwa ni bure. Na basi tunapoongea juu ya karama hii ya upendo, tunasema nitataja mambo matatu. Jambo la kwanza, upendo ndiyo msingi wa huduma zote kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani upendo ni kama shamba ambayo vipawa vyetu vimepandwa ndani, na kama hakuna shamba basi hakuna kitu, hakuna. Kwa hivyo shamba ama msingi, nitumie shamba kama mfano au nitumie msingi kama mfano, ni kwamba kama huna upendo Mkristo, sijui kama unaelewa, kama huna upendo basi kipawa chako kimekuwa bure. Hivi ni kusema nini mpendwa? Unapokuwa na karama yoyote, iwe ni ya uimbaji, iwe ni ya kuongea kwa ndimi, iwe ni kufafanua ndimi, uwe wakati mwingine unanyamaza hivi unasema Mungu ananiambia, Mungu ananiambia niwafahamishe ama niliambie kanisa hivi. Hata kama unasema hivyo lakini hauna upendo, kitu bure. Si ati kuna kitu kidogo, anasema zero, yani mimi si kitu. Huyu mtumishi wa Mungu anasema hata kama utajua siri zote za Mungu, if you can even know all the mysteries, if you can have all revelation without love, then your faith is null and void. Imani yako ni bure na karama yako ni bure. Hivyo ni kusema namna gani? Jambo la kwanza, upendo ndio msingi wa huduma yetu. Lazima upende Wakristo wale wengine kanisani. Lazima udhamini watu wale wengine kanisani. Lazima uimbe ukijua kwamba ninahitaji ndugu yangu na dada yangu. Kama uko na adui katika praise and worship, chunguza mambo yako ili kipawa chako kipate kibali mbele za Mwenyezi Mungu. Kama wewe ni mhubiri wa neno, tambua huduma ya wahubiri wale wengine. Penda kila mtu, penda watu wote, kwa sababu upendo ndio msingi wa kila kitu. Tumeambiwa kama hakuna upendo imekuwa ni bure. Tunaambiwa kwamba tunakuwa kama shaba iliayo. It is like a clanging cymbal. Yeah? So eloquence, spiritual communication without love, it does not add up to anything. But here Paul is talking about love.
Upendo. Sijui wewe Mungu amekubariki na huduma gani? Sijui kama wewe ni usher. Kuna watu unasalimianga wakiingia kanisani, lakini ukiona yule mama, yule mzee, yule huyu si wa kukaribisha. Kama huna upendo, imekuwa ni bure. Therefore, what is it? We must overcome any attempt that the enemy will try to bring about our lives that could cause us to be divided. We must be united, bound by the love of our Lord Jesus Christ. Na kama kuna kitu ambacho kiko pale moyoni unapohudumu huduma hiyo ulio nayo, kama kuna kitu kinakwambia niko na adui kanisani, kama kuna kitu kinakwambia fulani simpendi, kama kuna kitu pale unapomuona fulani roho inachafuka mara moja, upendo lazima udhihirike. Alafu kisha tunapohubiri, je, unahubiri kwa nini? Je, unapenda watu ama unahubiri kwa sababu ya kazi? Je, huduma unayofanya unafanya kwa sababu unapenda Mungu na unapenda watu, ama unafanya kwa sababu kama si tafanya basi nani mwingine atafanya? Upendo lazima utawale kile unachofanya. Hata kutoa, usitoe useme moyoni mwako, unajua kwa hii kanisa nisipotoa mimi najua watahangaika. Yaani hautoi kwa sababu unapenda Mungu. Unasema nisipoweka mikono yangu kwa kikapu, hata najua akaunti ya kanisa itatingika. Haiwezi tingika. Mungu ako na vitu zake. Tufanye kila kitu katika upendo na kujua chochote tulicho nacho tulipokea kwa Mungu, na hata sisi wenyewe, wacha hiyo mali tunayotoa ni ya Mungu. Upendo, upendo. Hivi kwamba nasema hivi, upendo ndio msingi wa chochote tunachofanya, ndio shamba ambalo kama hakuna upendo basi hakuna kitu tulicho nacho. Kwa hivyo love is crucial and is the foundation of all other gifts that we have. Na ndio Paulo amekatiza kuongea mahubiri juu ya vipawa, akasema wacha niongee juu ya upendo. Ana dedicate the whole chapter 13. Alafu chapter 14 anaendelea kuongea juu ya mambo ya vipawa vya rohoni. Jambo la pili ambalo ningependa kutaja ni kwamba upendo hudhihirika. Upendo hauwezi kufichika. Love is active and evident. Upendo lazima uweze kuonekana. Tukirudi katika mlango huo, tukianzia mstari wa 4 hata ule wa 7, neno la Mungu linasema upendo huvumilia. Mtu naye akiwa na upendo huvumilia. Mtu akiwa na upendo, Biblia inazidi kusema huvumilia, hufadhili. Upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni. Unaona sasa? Upendo haujivuni, kujipiga kifua, kuona ni wewe. Nisipoenda leo hiyo kwaya, mi naona hiyo kwaya itakuwa na shida. Unajivuna, unasema hii kanisa haiwezi simama kama sio mimi, kama sio mimi fulani. Nataka kusema sio wewe, ni Yesu Kristo. Na kama Yesu anakutumia, nyenyekea akutumie zaidi, ati haujivuni. Biblia inasema mstari wa 5, haukosi kuwa na adabu. Unaona, haukosi kuwa na adabu. Huwezi kuwadharau watu wale wengine. Alafu hautafuti mambo yake. Ukiwa na upendo, huwezi kuwa unaangalia mambo yako mwenyewe. Ati kama hakuna kiti yangu hapo ndani, siwezi fanya hiyo huduma. What am I gaining from that? What is in it for me there? Ni nini kilicho changu pale? Ndio sasa wewe ujipeane kwa kazi ya Mungu. Wewe hauna upendo, wewe ni mtu tu unayefanya kazi ya Mungu pasipo na kicho chake. Kwa hivyo si lazima upate, yani unasema ni mimi kwanza, lazima mimi. Wewe unatafuta mambo yako, hauna upendo. Biblia imesema hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya. Ukiwa na upendo hauwezi kuwa unakunja vidole, walinikosea, wakanifanya ikawa hivi. Samea watu wa Mungu, usihesabu mabaya. Nyumba zetu zitasimama tukiwa na upendo, tukiwa kwamba tunasamehea, ili tuendelee kanisani, tusameheane. Maana kila mtu ana mawazo yake. Every person has his or her own opinion. And therefore we must work together. We must be forgiving so that the work of God could continue. In the council meeting, LCC meeting, in any meeting, we must forgive each other and allow each other to express himself freely, so that in that, diversity, in that different kind of mind that each one of us has, when we bring together, when we blend together, we shall come up with the way forward on matters that we are discussing. Na katika shughuli mbalimbali, tukiwa hata shuleni, katika mikutano ya wazazi, tukiwa popote pale, tuelewe ya kwamba lazima tuwe na hali hiyo ya kuvumiliana na kusameheana katika utumishi huu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaambiwa kwamba hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Yaani haufurahii mabaya. Kuna mtu anafurahi mtu fulani akiumia, anasema wacha asikie hivyo, hata yeye alitenda hii na ile. Haufurahii mabaya, na hauwezi furahia hata adui yako akifa. Hata jirani yako unasikia hey, fulani akasema oh, at last ametuacha, wacha aende. Yaani unafurahia mabaya badala ya kusema oh, pole kwa hiyo familia. Na pole itoke moyoni, si hapa kwa mdomo, itoke ndani, kwa sababu hakuna mtu Mungu anataka afike kwake akiwa mwenye dhambi. Unafaa kuhuzunika hata mwenye dhambi akifa bila Yesu. Unasema kweli, kama huyo mtu angeamini Kristo ingekuwa ni bora. Uwe na huruma ya ndani, haufurahii mabaya. Wakati mwingine unasikia duka yake imeibiwa, gari yake imepata ajali, usiseme hata alikuwa naringa naye. Hiyo ndio kufurahi wakati mabaya imetendeka. You are not supposed. Hata kama mtu mlijua ni mchawi, hapana furahi. Biblia inasema usiwahi kufurahi wakati mabaya yanampata mwenzako. Wewe hauna upendo iwapo utakuwa mtu wa namna hiyo. Na tutazidi kuambiwa mstari wa 7, basi huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Tuwe watu wavumilivu katika hali hii ya upendo. Najua changamoto ni nyingi, lakini lazima tuvumilie katika hali zetu, katika boma zetu na katika maisha yetu. Kuwe na hali ya kuvumilia na kupeana nafasi bila kusema mambo mengi sana. Mungu aweze kutusaidia. Kwa hivyo upendo hudhihirika kwa sababu unaonyesha upendo huo unaonekana na mambo kama hayo yanaonekana katika maisha yetu. Na hata nikitaja kwamba ni vizuri ya kwamba upendo wetu uonekane katika matendo yale tuliyo nayo. Na jambo la tatu ambalo Biblia inasema kuhusu upendo, love is eternal, ya kwamba upendo utadumu. Tunadhihirishwa kwamba unabii utaisha, ya? Kuongea kwa ndimi itaisha. Vipawa tulivyo navyo ni vya hapa duniani, lakini tukifika mbele zake Yesu Kristo, je, kutahitajika unabii mwingine? Hakuna. Yesu ndio huyu mbele yetu. Kutahitajika kuongea kwa ndimi? Hakuna. Tumekuwa tukitumaini tutamuona Bwana Yesu siku moja, sasa atakuwa mbele yetu tukimuona uso kwa uso. Kwa hivyo mambo ya dunia atakuwa amepita. Na ndio mstari wa mwisho unakamilisha pale na kusema, basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo. Haya matatu, haya matatu. Na katika hayo lililo kuu ni upendo. So imani tuko nayo ndani ya Yesu, lakini tukishamuona mambo hayo yatakuwa imekamilika. Tumaini, hope. Alafu tuko na upendo. Na tunaambiwa hayo mambo matatu ndiyo yako. Na katika hayo lililo kuu ni upendo. Mkristo mpendwa, tupendane sisi kwa sisi. Nikasema jambo la kwanza kwamba upendo ndio msingi ambapo vipawa vile vingine tuko navyo vinathibitishwa katika ama vinapandwa katika shamba hilo la upendo. Kama hakuna upendo, hakuna kipawa kingine kinachofanya kazi. Jambo la pili ni kwamba love is active and evident, ya kwamba upendo lazima uonekane. Kama unapenda watu itaonekana, kama uko na utu wema utaonekana, ni lazima uonekane. Alafu tunahakikishiwa ya kwamba mambo hayo yote mengine yataisha, kile kitabakia ni upendo. Hata Mungu ni mwenyewe ni upendo, na hayo mengine yataisha. Tumaini, mambo yake yatakamilika. Tumeambiwa kwamba tumeambiwa kuna dumu imani na tumaini, na lililo kuu katika hayo ni upendo. Swali ambalo nafaa kujiuliza leo ni kwamba je, mimi fulani, je, mimi niko na upendo? Am I loving the people around me with patience, kindness, forgiving heart? Lazima ujiulize mambo hayo. Kwa hivyo upendo wa Kristo Wacha utawala katika maisha yetu. Upendo daima, kanisani upendo, nyumbani upendo, katika nchi yetu upendo. Maana ukiwa na upendo utapenda kila mtu, hautabagua, kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu. Hadi kipindi kijacho, Mungu awe pamoja nawe na azidi kukubariki. Amen.
Asante kwa kuwa nasi. Je, kipindi hiki kinakubariki? Tungependa kusikia kutoka kwako. Ukiwa na swali, maoni au hitaji la maombi, tuma ujumbe au kupiga simu kwa nambari 0758909715. Hadi kipindi kijacho, Mungu azidi kuwa nawe.